Wa Israeli wakiwa Misri, Mungu alipowatoa Misri aliwapitisha kwenye bahari ya Shamu, na Israeli wote walivuka na wakaimba wimbo ule wa Musa sana kwa furaha kubwa, maana wako huru, wameokoka dhidi ya dhambi au dhidi ya mateso ya Misri, lakini pia wameondoka, wamekombolewa na utumwa kabisa. Kwa ndivyo ilivyo hata sisi, unapookoka umekombolewa kabisa, wala huna shida. Wengine wamehubiri, wengine wamedai njoni tukuombee ili mfute sijui dhambi za wazazi wako, sio kitu gani. Sasa hili tulieleza vizuri kwamba dhambi wewe uliokoka za ukoo wako hazikuhusu, lakini ndipo maana tukaleta kwamba wana wa Israeli walipoendelea mbele hata kupokea zile amri 10 pale Sinai, lakini waliendelea kukumbana na maadui. Safari si wale wa Misri, lakini ni hawa hao ila wamekuja kwa jina jipya, na wanataka iwe vile vile kama ilivyokuwa Misri. Ndio maana walikumbana na vita njiani. Wameokoka, lakini nguvu tena zimeanza, mara wanapigana na Wamidiani, mara wanapigana na Waamaleki njiani, vita vikali sana. Sasa je, hawa Waamaleki, hawa Midiani ni nani? Ni nguvu ile ile kama ya Misri, lakini imekuja tena. Umeokoka, lakini kuna vitu unaweza kuvamiwa tena. Ndio ile wakati mwingine Biblia imegawanywa katika wokovu, unagawanyika katika kwa kutumia maneno makuu matatu. Ile wokovu ambayo wazungu wao wanaita justification, hiyo lugha yao, maana yake kuhesabiwa haki bure. Maana Mungu ameamua wewe amekutenga. Ile ni kutengwa kwa ajili ya Mungu, ambayo ili utakaswe. Kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya Mungu, ili Mungu akufanyie vitu fulani. Lakini unapoanza kutembea, ule mwanzo hauwi na nguvu sana. Ndio maana hata mtoto anapozaliwa hawezi kufanya mambo yote, inabidi sasa mambo mengine ili akue mpaka akafikie awe mtaalamu baadaye, inabidi kuna vitu vya kufanya. Ndio ile kipindi mengine ni ya kusikiliza neno ili ukue, unywe maziwa, ule chakula ukue. Lakini katika humo unakumbana na magonjwa, unakumbana na vitu fulani na upinzani. Sasa hizo nguvu za upinzani unahitaji kuzishinda. Wewe umeokoka, neno la kuokoka halirudiwi tena. Kitu kinachorudiwa pale ni utakaso. Ndio ile deliverance, ndio ile redemption, ndio tena sawa na siku ya kwanza, lakini hiyo inaendelea, maana redemption ni endelevu, lakini sio kama wanavyofanya wengine kwamba wewe kama baba yako alikuwa mlevi basi na wewe ulevi upo, njoo tukukomboe hapa. Hapana, ulikombolewa, lakini inawezekana roho ile inakufuatilia tena vile vile. Ndio ikaanza ile roho mbili mbaya sana. Roho ya kwanza tena Kisukuma cha weupe wanasema familia spirits, yaani maroho yale yanayokufahamu yako kwenye familia yako, sio yenu, sio wala sio yako, lakini yako kwenye familia yako. Ndio maana kama ni ulevi, baba yako uwevi ule unakuwa mlevi kwa sababu sio yako, kwa sababu ya hayo yanakufuatilia. Alafu kuna maroho mengine tunaita monitoring spirit, yaani yanayofuatilia. Na tulisema hata mfano yale maroho ya kufuatilia. Kwa mfano Samson, yule nadhiri wa Mungu, ile nguvu zake haukuelewa zimetoka wapi. Wale Wafilisiti ilibidi wale watu, maana ni wanataka kummonita, yani kumchunguza huyu imetoka wapi. Sasa yale maroho wakaona huyu anaangalia macho huku na huku, wende sasa tumtafutie mama mmoja, ndio yule Delila. Sasa Ndio akavikwa ile roho ya utafiti. Imetoka kote huko. Maana wanawasiliana na wenzake. Sio peke yake tu. Maana sio kasema Delila peke yake, ni Wafilisti wote. No, Samsoni ni Myahudi. Samsoni alikuwa ni Mwisraeli kabisa. Mwebrania kweli kweli. Asiye na hila, lakini pepo zikamfuatilia. Kiona. Ndio maana kuongea ongea sana. Yule asingeongea mapepo yasingemjua. Na kwa kuwa yanafahamu kile ulichokuwa unafanya, na wewe kama ulikuwa unatoka kwenye familia ya kilevi, mapepo ya kilevi ndio yanafahamu sana. Ni rahisi sana kuja kukushawishi. Kwa hiyo unahitaji nguvu za Mungu. Ndio maana Mungu alisema hawa watavikwa, watapewa Roho Mtakatifu ili wasaidie, kwa sababu ni kazi ngumu. Kazi ngumu. Kwa sababu ya muda niharakishe. Mwanzoni tulipoanza wala nilianza kufundisha kile kitabu cha moyo wa mwanadamu. Ndivyo nilianzia. Ili moyo wa binadamu umekaaje? Ibada yangu ya kwanza ilikuwa moyo wa binadamu, ndio tukaanza kufundisha. Maana kule mwingine kuna nyoka. Yaani Serengeti nzima au Tarangire au wapi sijui. Mimi nimefika kule. Kweli wanyama wengi. Lakini hapana, kwa sababu moyo wako unataka usafishe ili Roho Mtakatifu ndio akae. Ndio kusudi kuu. Kwa sababu anajua pasipo hilo huwezi mwanangu. Sasa kuna vipimo ambavyo unabidi viangaliwe. Ndio tuliingia kwenye ile tunda la Roho. Tunda la Roho tulitaja mambo ya tunda la Roho. Tunda la Roho linaeleweka. Tunda la Roho tulianza mahali pa kusema tunda la Roho ilikuwa ni vitu kama upendo, furaha, amani. Hivyo vitu hivyo vinakutambulisha wewe kuwa umempokea Yesu kweli na umekombolewa na una uhusiano mzuri na Mungu. Maana mtu akikutazama hivi, matendo yale, una upendo, una ile una furaha na una amani. Badaoda hapo. Sio unafurahi kwamba leo umempata wa kwenda kukupa pombe, sio. Lakini kuna ile upendo wa Mungu, furaha ya Mungu kweli, na pia inakuja amani ya Mungu kweli. Sasa ile inaonyesha kabisa huyu mtu wa Mungu kabisa. Maana hapo unakuta hata mtu anakuta unaenda, maana wewe jina lako sio hasa kwa mabinti. Sasa yule ni kamili anaenda, lakini mwingine angeuka tu, maana ni kweli ndio kidogo tu. Kwa hiyo inakuwa taabu bwana. Fungu lingine lina uvumilivu, utu wema na fadhili. Hizo linahitaji, linaonyesha wewe una mahusiano na Roho Mtakatifu kupitia Roho Mtakatifu na wenzako. Yale mengine ni mambo ya juu, haya yanaanza kuwa ya wenzako. Ndio maana msalaba, ndio maana hawa wanaobatizwa kwa maji mengi, ni kweli lile tendo, alama ile, unamfunika mtu alafu unamuinua, alafu unamwambia uko hai, endelee. No, kwa hiyo hii alama ya kubatiza hii tunayobatiza sisi ni sahihi, inafanana na tendo lenyewe. Mungu akufundishe. Sasa inakuja tukaingia kwenye, maana hii inapoteza muda, si poteza muda, lakini kwa ajili ya nyinyi ambao hamkuwepo. Maana sasa hivi ilikuwa niongelee habari za karama ya neno la hekima, ambayo notisi zangu za leo ni karama za neno la hekima, kwa karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tulisoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Wa kwanza anasema, basi ndugu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Huyo Paulo anawaambia Wakorintho, asema kwa habari za karama za Usikose kujua, maana usije ukawa mjinga, maana hataki mjinga, maana yeye ni si mjinga. Sasa shughulika nao wajinga hawezi. Sasa karama za Roho Mtakatifu ziko 9 na zenyewe. Nisome ule mstari wa 4 mpaka wa 9. Nasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Karama zipo, lakini Roho ni yeye yule anazitoa. Tena pana tofauti za huduma. Kuna huduma za karama ya huduma, yani kuna huduma tofauti, lakini Bwana, naona sio Roho yeye yule, bali hapa ni Bwana yeye yule, maana ni Yesu. Huduma anashughulikia Yesu, karama anashughulikia Roho Mtakatifu. Kisha pana tofauti za kutenda kazi hizi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo Mungu ndio formula inakamilisha yote, lakini zipo anazoshughulika kazi fulani Mungu mwenyewe, lakini anashughulika na zote, lakini Mungu ndio inakuja kabisa kwamba katika sisi zile Mungu hataki usijue, anataka utendaji kazi. Sehemu nyingine hizi za Mungu ndio anasema karama ndogo ndogo, karama ndogo ndogo za utendaji kazi ndizo hizi hapa. Kwa hiyo kuna aina tatu, lakini tunazofanya sasa ni ile karama ya Roho Mtakatifu, ile iliyotajwa, zile iliyotajwa mwanzo. Kwa hiyo anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo hizi ufunuo wa Roho ni kwa kufaidiana, yaani kwa faida, ili kila mtu apate faida. Kwa hiyo ninapokuwa mimi na karama fulani, sio kwa ajili yangu, hiyo waifaidi wengine. Kwa hiyo ulio nayo wewe waifaidi wengine, pamoja na mimi ni faidi. Ulio nayo wewe binti, karama hiyo ni faidi mimi, na kila mmoja yani kwa kufaidiana. Kwa hiyo kila mmoja anapewa kwake, lakini sio kwa ajili yake, kwa ajili ya wenzake wapate. Alafu mstari wa 8 anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Hiyo ni kuna karama inayoitwa neno la hekima, sio hekima, neno la hekima. Usije ukasema upewa karama ya hekima, umekosea. Au usije ukasema karama hii umepewa, unataja kitu kingine. Hii inaitwa neno la hekima. Alafu ya pili anasema mwingine neno la maarifa. Sio maarifa, kuna maarifa, lakini hii karama tunayoifundisha sasa ni neno la maarifa. Lakini apendavyo Roho yeye yule. Kwa hiyo Roho ndio anayeamua, sio wewe. Lakini anasema karama, alafu anasema mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya, na katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Hizo 9. Zile 7 za kwanza ukiacha hizi mbili ya aina za lugha na tafsiri za lugha hazikuweko kwenye Agano la Kale. Ila zile 7 zile zilikuwepo kwenye Agano la Kale, lakini zimeendelea hata sasa. Lakini kipindi cha Agano Jipya zimeongezwa hizi mbili, aina za lugha na tafsiri za lugha, hizo zimeongezwa ili zikawe 9. Mwanzo zilikuwa 7. Haleluya. Kwa lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kama apendavyo yeye. Hayo ndio tulisoma, ziko hizo 9, na tulisema zimegawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza linaitwa karama za ufunuo. Karama za ufunuo humo ndani ziko 3, ambayo neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Kitu kipo utakachofanya, lakini unakuwa haujafanya, ni yeye anavyopenda. Si unavyopenda wewe utafanya, lakini yeye anavyopenda. Lakini anataka uombe, lakini Mungu atakupa vile apendavyo. Pengine unataka karama pengine fulani, kumbe anajua utendaji wako ni wa mambo yanayohusu pengine uponyaji, ni eneo pengine una huduma sana ya hospitali. Kwa hiyo inakuwa Mungu nafikiri anakuwa na hekima kukupa pendavyo. Kwa hiyo huenda atakupa ile muujiza au karama ya kuponya. Lakini kukupa kwa mfano unabii, neno au neno la kutafsiri lugha kwa mgonga, yaani pengine haiji sana. Kwa hiyo hata kama unataka hiyo wewe, Mungu anajua wewe kazi yako hii. Kwa hiyo wa mwisho kugawa pamoja unataka wewe, lakini ni Mungu anakupa. Hiyo ndio ufahamu. Alafu kundi la pili ni karama za uweza au nguvu. Ya kwanza ni imani. Hii imani sio ile imani uliyowahi kusikiliza. Alafu ya pili inakuwa ni karama za kuponya. Hizi zote ni karama za nguvu na karama za matendo ya miujiza. Hizi ni karama za uweza, na mtu anaweza kupewa mojawapo au mbili, au Mungu apendavyo, akampa huyu hii, akampa mwingine ile, lakini yote kwa ajili ya kufaidiana, ili mradi zote tisa zipo. Kwa hiyo naamini ziwepo hapa kanisani. Karama za ile kundi la tatu ni karama za uvuvio au usemi. Maana tofauti na ufunuo, tofauti na uweza, lakini uvuvio au usemi ni unabii, kwa namna ya kusema unabii. Na hii ni ufunuo, sio ile Mungu anakupa kwa maana kuna zingine zinakuja kwa namna fulani tofauti. Sasa kuna tofauti na unabii wa kawaida na kuna tofauti na karama ya unabii. Kuna tofauti. Kwa hiyo nakuta karama saba kama tulivyosema. Kwa hiyo inakuja sasa, tulifika mahali tukaongea habari ya karama za Roho Mtakatifu tena, lakini kwa karama za ufunuo ndio tulikuwa tumeanza, lakini tulikuwa tumefundishana tayari moja ya karama ya neno la maarifa. Hiyo neno la maarifa ndio tumeizungumza tayari, tumeizungumza hiyo. Maana yake maarifa huwa unapata, yaani maarifa, neno maarifa, sema huyu mtu ana maarifa, hiyo sio karama, ni maarifa. Maarifa inabidi ujifunze, ujiwezeshe, uwe na elimu fulani, pengine uwe na, sio elimu, kuna aina nyingi, nyingine ya mwilini ndio hiyo tunajifunza shuleni, lakini ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakufundisha mambo ya elimu yake. Pia shetani atakufundisha roho ya elimu yake, pengine uchawi nini, atakufundisha, utakuwa mjuzi sana kwenye uchawi. Lakini naye Yesu, Roho wa Kristo atakufundisha kwenye mambo yake. Lakini pia dunia itakufundisha. Ndio maana mavyuo, University of Dar es Salaam, wapi, primary school fulani nzuri sana, mara secondary fulani, njoo huku kuna elimu. Yaani hayo yote ni mfumo wa elimu. Sasa hapa maarifa ni yoyote kwamba umeyapata shuleni ya chochote, kama mfumo mzuri kwenye uhasibu, basi una maarifa ya uhasibu, mwingine hana. Kwa hiyo sasa maarifa, kuna neno la maarifa ambayo maana yake kuna vitu viwili, kuna maneno mawili, kuna maarifa kawaida kama nilivyoeleza, na kuna neno la maarifa. Hiyo lazima tofauti. Neno la maarifa inakuwa ni ufunuo usio wa kawaida wa Roho Mtakatifu. Neno la maarifa na maarifa ni vitu viwili tofauti. Maana maarifa hupatikana kwa njia ya kusoma na kujifunza kwa bidii kupitia mfumo wa elimu wa kawaida au usio rasmi. Lakini hii ya Mungu anakufunulia kwa mambo ya Roho. Kwa hiyo hii tutakuwa wale tutakao kuwa nao Jumatano tutajifunza haya. Ila wewe ambayo hautakuwepo, basi kwa heri. Kwa utangulizi nasema Mungu hataki mkose ufahamu juu ya karama.
zozote. Kwa uwe na kiu ya kujifunza, na pia kwa ajili ya ile deliverance ili iendelee, maana tunafanyiwa utakaso kidogo kidogo kwa njia ya kujifunza, kwa njia ya maombi, kwa ajili ya sala, mambo yale sio miujiza. Mambo ya ukombozi sio miujiza as such, ni kitu cha kufanya. Ndio maana mnaenda kwa si watu gani sema tukomboe kwenye uchawi wa familia yako mpaka ujue, akupe mbinu ya kujua maroho yasikufuate. Si roho akitoka si anarudi tena. Akiona nyumba ni safi si anaenda kuwaita wengine wanaingia. Ndio hiyo kinachotokea, lakini sio kwamba hukukombolewa, ila kwa sababu hujui mbinu yatakuja tena, unarudi kama dhambi zako zimesamehewa. Lakini inapokuja inakuja au tamaa fulani inakuja, basi unakuwa na mbinu namna ya kuzikataa na unaelewa utakuwa safi. Ndio ile utakaso sasa. Na utakaso unaendelea na ukombozi unaendelea mpaka hapo Kristo atakapokuja mara ya pili kulichukua kanisa. Lakini sasa hivi yapo ile inabidi upambane nayo na utashinda. Ndio maana Kristo anasema kanisa nitajenga ambalo malango ya kuzimu halitaliweza. Sasa akili kama haitafanya vizuri utaleta udanganyifu. Ndio maana sasa yule mwerevu yule mdanganyifu, kuna namna hiyo. Lakini neno la pili maana yake kuwa na maarifa mengi kuhusu mambo mbalimbali, ustadi wa mambo kwa ajili ya kufanya vizuri ya haki. Hiyo ndio ni hekima sasa ya Mungu, lakini sio ile ya werevu kwa ujanja ujanja tu. Mara unajua kumchomoa mtu hela, unajua namna tu, mwingine unazunguka tu. Nitumia pia neno la helikopta. Wakristo wale mahelikopta wanakwenda huko na huko, yani anatafuta kujulikana wachukue hela, lakini baadaye umuone vitu hivi. Ni kweli Mungu wala, lakini uwe na vitu viwili, uwe na akili mbili. Sasa mtu anaweza kuja, anaweza kufanya mambo mabaya, kumbe ana kusudi baya. Sasa usipokuwa unaangalia, unakuta mnaingia kwenye mkenge, au ana kwa ujanja anawafanyia jambo fulani ambalo mwishowe mnajuta. Hii imetokea. Kwa hiyo kunakuwa na helicopter Christians. Yaani helicopter haihitaji kiwanja kilichojengwa. Yaani hata hapo tu wanasema toa magari haya, helicopter itatua. Lakini Mungu atupe tu hekima ya kufundishana, ili ndio maana hapa ndipo tuna shida sana kwenye vyombo. Mwingine anakuja tu enjoy vyombo basi, lakini wengine ana shida fulani, lakini akimaliza hata hao amekosa, anaondoka, anafanya kwake. Kwa hiyo tunaelewa, si kwamba tumenyamaza, lakini tunaelewa, si kwamba unamsema ile unangojeleza vitu fulani vingine unamuuliza Mungu, hatuna haraka. Ndio maana hata asubuhi mlikuwa mnaongea, mengine alimuuliza Mungu, mwingine akamuuliza akajibiwa. Kwa hiyo unanyamaza. Kwa hiyo namuombea mtu yeyote, hasa kwenye hivi vyombo. Ni kweli makanisa yote ni shida yote. Kwa hiyo hatumlaumu mtu yoyote, lakini unaelewa Mungu amsaidie asije kawa helicopter. Ndio maana tunawafundisha watoto wetu hapa, tunawafundisha watoto vyombo wajue. Wanaopiga hapa, yaani kwa kweli kama ukimpa umefurahi furahi tu, hata sijui chochote, wengine wakimpa chochote ile si afadhali tu. Maana ni ujuzi ambao, lakini ujuzi ambao huhitaji kulipwa kwa sababu katika kanisa hapa tumejaribu sana kuwafundisha. Kwa hiyo sasa usilifanye tena ndio iwe ndio kazi yako. Hiyo ni ibada, hiyo ni mahali pa ibada. Ndio muhimu sana.
Si kwamba hatuwezi kuwafundisha mpaka muwe gita, muwe mnapigia hata meno, yaani mnakuwa juzi, yaani mpaka kwa meno kupiga. Lakini inatakiwa tujue na Mungu atufundishe ufanye kazi ya Mungu, itampendeza sana, kwa sababu karama hii ina vipaji mbalimbali. Ndio hivi Mungu anataka kupe. Ndio maana ukisoma yale mengine yale karama zile ndogo ndogo ni pamoja na kupiga magita, kuvaa, hizo ni karama ndogo ndogo, ni Mungu anafanya. Ndio maana ukijitoa, Roho wa Mungu atakufundisha tu. Wako Vincent amejifunza hivi na mtu alimsaidia kujifunza, si itoshe hiyo. Mtu amenunua gita hamna anayepiga. Inauma sana, inauma sana. Sasa watu hawataki kujifunza, na nyinyi vijana, maana karama ndogo ndogo, karama kubwa, karama hata huduma kubwa hamtaki. Na Mungu anasema sipendi. Mungu anakasirika, anasema sipendi. Sasa Mungu mnaangaliana, na ndio maana tunasema Mungu ainue uso wake akuangalie. Ili je, mnapoangaliana na mtu kama mlitukanana zamani, pengine tunaangaliana na huyu, tunapoangaliana kama kuna kitu kibaya, lazima utakuta mwingine atapepesa tu, ataangalia pembeni. Ndio maana Mungu akikuangalia jicho lake, mkaangaliana hivi, ndio amani sana. Lakini nakuta bwana unaniangalia, unaangalia kwingine. Hiyo tatizo. Kuna nini moyoni? Hutaki kuangalia uso wa Mungu anakuinulia wewe, unataka kuangalia pembeni. Kwa hiyo hii inakuwa ni shida fulani, na Mungu atusaidie. Kwa hiyo nakuta ukiwa na hekima utaitumia upendavyo wewe wakati wowote utakavyo. Lakini kwa mtu hupewa hii neno la hekima Mungu apendavyo, sio wewe. Ndio tofauti ya hekima na neno. Hekima ile ulichopata wewe, pengine ukajifundisha kuwa daktari bingwa pengine wa mambo ya miguu au mifupa au kitu gani, pale upendavyo wewe ndio utafanya. Lakini zile neno la hekima Mungu atalifunua kama apendavyo yeye, wala si mtu. Mfano, kuna mambo ya mifano katika, tataja tu mstari alafu na maana yake kidogo. Kwa mfano, Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mudumisho mstari wa 4 mpaka wa 15. Ni Sulemani aliomba hekima. Ile halikuwa ni neno la hekima, ilikuwa ni hekima ili awe na maarifa ya kutatua au kuwatawala watu. Kwa hiyo Matendo ya Mitume pia 6 habari mstari wa 8 mpaka wa 10. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 8 mpaka wa 10 ilikuwa ni Stefano yule shemasi alipewa hekima, sio neno la maarifa, sio neno la hekima. Alipewa hekima ili anapoongea ile maarifa na ujuzi ule Roho Mtakatifu, wale watu walishindwa kuongea, mwishowe wakakasirika, wakaanza kumpiga mawe. Kwa mifano ya neno la hekima nayo ipo. Neno la hekima lipo. Mfano Yusufu alipewa neno la hekima. Sawa. Mwanzo 41 mstari wa 28 mpaka wa 31. Kuna ile ndoto ile ni ufunuo. Ile ng'ombe wale walionona na baadaye waliokonda, afu na masuke, ile hadithi ile unaifahamu. Sasa yeye yuko gerezani akapewa ufunuo huko huko alipoitwa na Farao. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuja ya Mungu alimpa mfalme Farao kwa mambo yatakayokuweko mbele. Kwa hiyo ibidi wawe na muda wa kupanga kwa ajili ya wakati wa mavuno mazuri, afu watunze, wajenge maghala na wawe na utaratibu wa kuelewa njaa ikija watafanyaje.
Ndio maana yake Misri ilikuwa ni kitovu cha mambo yote. Wanasema Mungu hajabadilika na habadiliki, na hatakuwa kana kwamba atabadilika, hata kivuli chake hakina hata kwamba kitabadilika. Yeye yuko vile. Kwa hiyo shida ni wewe, shida ni sisi, ili mapenzi ya Mungu yapate kuwa. Hata kanisa letu hili ufunuo upo. Mungu aliweka mafunuo kwa mtu. Alisema kuwa kanisa hili liwe katikati ya mji. Hiyo haibadiliki. Shetani atajaribu, lakini haibadiliki. Yes. Kwa hiyo ni kumlilia Mungu tu mti. Kumlilia Mungu. Tena kuwa kanisa kubwa. Nimejaribu sana. Si kwamba tulikuwa maskini. Kanisa hili tulikuwa matajiri sana. Watu viongozi wenye uwezo. Hata kwa kauli tu tungeweza hata kupata sehemu yoyote tu. Lakini Mungu amejua ataipitisha namna nyingine. Ndio maana hata hapa palishasema miaka mingi sana kwamba Mungu nitakupa. Hilo ni neno la maarifa lilimjia mtu kwamba hapa atapewa, lakini akili ilikuwa hana namna itakuwaje. Lakini Mungu akamwambia Moses Flora, hapa kuna nini? Kumbe anajua vitu fulani fulani. Baba anajua neno la maarifa kwa kila mtu, kwa kila kanisa, kwa kila. Kwa tumwamini Mungu tu aweze kutuwezesha. Tuishie hapo. Mungu awabariki. Tusimame.